Huko Manyara, mkuu wa mkoa huo Joseph Mkirikiti amewahakikishia wananchi mkoani humo kwamba hivi sasa saruji inapatikana kwa wingi na kwa bei nafuu ya shilingi 15,000 kwa mfuko mmoja, tofauti na ilivyokuwa awali.
Siku za mwanzo kabla ya barua ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli sisi hatukuwa na simenti. Maeneo mengi kwa masupplier wetu hapa walikuwa hawana simenti kabisa, na hiyo ni kutokana na sababu ambayo nimekuambia kwamba sisi tunapata simenti aidha kutoka Dangote au kutoka Tanga Cement. Tulipopita kwenye maeneo yetu hatukuwa na simenti kabisa, kwa hiyo iliadimika. Lakini nifarijike, ndani ya hizi siku mbili baada ya kupita tumeona sasa magari ya simenti yanaingia kwa wingi sana. Bei ilikuwa imefika shilingi 19,000 kwa mfuko, lakini kwa siku ya jana na leo imeshuka mpaka shilingi 15,000, bei ambayo kidogo ni ya kawaida zaidi katika maeneo haya.
Wakati bei ya saruji ikilalamikiwa kupanda kutoka 18,000 hadi 23,000 jijini Mwanza, baadhi ya wasambazaji wakubwa wameonyesha wasiwasi wa ongezeko zaidi la bei ya bidhaa hiyo muhimu endapo serikali haitaondoa sharti linalowataka kununua mafuta ya magari yao kwenye vituo vya kawaida badala ya kuagiza kwa wingi kutoka kwa wauzaji wa jumla.
Hata wewe ukienda sasa hivi ukichukua transport yote ukamwambia naomba unichukulie tani zangu 30, watakwambia kila tani shilingi 100,000 kutoka Dar es Salaam. Sasa tani 100,000 ukidivide kwa 20, maana kila mfuko kufika hapo unakuwa shilingi 5,000 5,000. Ukiongeza na bei ya kununulia kule ishafika karibu 18 na kitu. Kitu kinachotusaidia ni kwamba unaona tunajihangaisha, tunashinda, unatafuta mafuta bei rahisi. Sasa hivi mkuu, unaona wametuzuia sasa hivi. Tumeambiwa tukanunue mafuta kwenye vituo kule. Sasa simenti itazidi kupanda.
Kwa na sisi ili tutalichukua kulipeleka kwenye mamlaka ili tuone kama nchi tunafanyaje sasa. Manake nchi inaenda mbele. Niseme kama serikali ya mkoa hatutaruhusu bei kupanda kwa sababu yoyote, kwa sababu kimsingi simenti inakuja. Sema lalamiko ni hilo, haiji kwa kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika. Lakini simenti inakuja, hakuna sababu ya msingi ya kuongeza bei, haipo.
Mkoani Arusha, mkuu wa mkoa huo Idi Kimanta yeye ametoa bei elekezi ya saruji kwa mkoa mzima wa Arusha na kuwaonya wafanyabiashara wasio waaminifu wanaopandisha bei kwamba watafutiwa leseni wakibainika. Amesema amejiridhisha kuwa kuna saruji ya kutosha mkoani Arusha.
Kwa mfanyabiashara yoyote yule ambaye atakuwa anauza saruji kwa bei ya juu atakamatwa na biashara yake itafungwa.